Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini biashara ya Kitanzania nyingi sana zinakwama au nyingi haziwi professional, yani haziwi za kitaalamu zaidi? Unajua ni kwa nini? Twende ukajue ni sababu gani kinachofanya biashara zetu ndogo na kubwa zikwame zaidi. Hii ni Rabaone TV. Kama mara ya kwanza kufika hapa, basi mimi ni kijana Nasro Rabaone TV. Usikose kusubscribe, alika ndugu jamaa na marafiki, tuwepo hapa Rabaone TV. Mimi ni kijana Nasro. Yo, tumerudi tena. So namba zinapita hapo kwenye screen yako au mawasiliano yetu yanapita hapo, unaweza kutuandikia. Mimi najulikana kama kijana Nasro Instagram, Facebook na Twitter. Na kwingineko huko najulikana kwa jina hilo hapo la kijana Nasro. Pia usikose kutufollow Rabaone_product. Mawasiliano yanapita hapo, pia utatuandikia. So biashara ya kibongo au ya Kitanzania inafeli kwa sababu moja. Ni kwa sababu gani? Unajua mtu kweli unawezekana ukawa una biashara zako nzuri tu, una biashara zako nzuri, ni halali kabisa, ni ya kwako, umetengeneza mwenyewe, labda unazalisha mwenyewe, ni biashara yako halali kabisa. Au unawezekana ukawa na kitu chako ni halali kabisa cha kwako, unataka ukiuza, labda simu, TV, labda vitu vyako vya ndani ni vya kwako kabisa, lakini unataka kuviuza. So tunafeli hapa kwenye kuuza bidhaa. Tunafeli hapa kwenye kuuza bidhaa. Sisi wabongo tunafeli hapa. Kwa sababu gani? Wenzetu wazungu au nchi zilizoendelea zinafanya kwamba anapouza bidhaa anaiwekea na bei yake halali kabisa. Inaweza ikaanza labda anauza shilingi 1500, akakwambia hii inaanza 1500 mwisho hadi shilingi 2000 au 2500. Na anakuandikia, anakuwekea pale bidhaa. Labda unataka kununua nini? Unataka kununua simu. Simu ikiwa na chaja na protector yake ni shilingi 2000. Sawa? Na ikiwa na chaja na headphones na nini na protector na cover ni shilingi 3000. Anaainisha kila kitu pale. Sawa? Mzungu huyo au watu walio au nchi zilizoendelea za wenzetu. Kwa hiyo lakini sisi wa Tanzania unaambiwa kwamba nauza simu yangu. Sawa? Nauza simu yako, lakini unaandika nauza simu yangu au unawaambia watu kwamba nauza simu yangu, lakini hauandiki bei. Anayehitaji anifuate inbox. What? What ni kufuate kwenye inbox na wakati kama ni kwenye group umekuja kutangaza biashara zako pale kwenye group, lakini unaambia nifuate inbox ili iweje? Na hiyo hapo tuna fail sana hapo. Kwa hiyo hata unapo wewe mjasiriamali mdogo, nataka nikusihi kwamba hata unapouza bidhaa yako, labda ni sabuni ya maji, labda ni unauza nini, hakikisha umeandika bei pale. Sawa? Andika bei pale, mtu aone bei moja kwa moja. Sio ile kwamba eti tupigie kwenye namba hii au tuandikie kwenye namba hii au njoo inbox. Biashara ya hivyo inatufelisha sana wajasiriamali. Na ndio maana unaona wazungu wao wanakuwa wameweka bei moja kwa moja, ile ambayo itakayonunuliwa inaanza kwenye hiki, itaenda kununuliwa hadi kwenye hela kadhaa. Lakini sisi wabongo tunakwambia njoo inbox, ili mradi kwamba ukinifuata kule inbox mimi nianze bei ya juu ili tujue jinsi ya kuja kuishiana huku chini. Hapana, biashara haiendi hivyo. Mtu kama ana haja ya kununua biashara yako, unaweka tu bei yako unayoitaka wewe, hii nauza hivi hivi. Kama mimi mfano tuchukulie mimi tunauza sabuni, tunauza lotion na nini, kwamba sabuni yangu moja ni shilingi 2000 ya kuogea. Sawa, mche wa sabuni ya magadi ni shilingi 1000 na lotion ni shilingi 10,000 gramu 500 au mils 500. Sawa? Kwa hiyo ninakuwa nimekuwekea bei moja kwa moja. Wewe unatoka kule unakuja huku unajua kwamba naenda kununua. Hapo hamna mambo sijui eti nipunguzie na hii. Na kitu kingine sisi pia sisi wanunuaji, sisi wa Kitanzania, sisi wanunuaji tunazingua kitu kimoja kwamba mtu ameshakwambia bei nauza hii hapa, lakini wewe bado unahitaji pungufu. Sijui ni kwa sababu ya hali zetu, inawezekana ikawa ni kwa sababu ya hali zetu za uchumi ni mdogo, uchumi mbovu, inawezekana tunahitaji tupate, lazima tupunguze tupate kidogo, tumlalie mtu tupate cha chini. Kwa hiyo hizo ni hali zetu, hatuwezi kuzikataa. Hizo ni hali zetu, lakini ujanja mzuri au wa kupata kuuza biashara zako bila utapeli, mwandikie mtu bei moja kwa moja, sio zile kwamba nifuate inbox au zile mimi naona kama sawa. Unaweza kumwambia kwa maelezo zaidi, umeshaandika bei nauza shilingi kadhaa, lakini unaweza kumwambia kwa maelezo zaidi tufate kwenye namba yetu ya WhatsApp, lakini ameshajua bei pale. Sawa, ameshajua bei pale. Kama kuna kitabu ya tunauza kitabu Cha utengenezaji labda wa lotion na cream. Sisi tunakiuza kwa bei, tulikiwa tunakiuza kwa bei, tunakiuza kwa bei ya promotion ambayo ni shilingi 10,000. Kwa hiyo mimi nishakwambia moja kwa moja kitabu hicho kinauzwa shilingi 10,000. Wewe usije tena kule ukanifuata kwamba bwana mimi nina shilingi 5,000. Hiyo mimi mwenyewe siwezi nikakuelewa, maana nimeshaweka bei ni shilingi 10,000. Lakini kulingana na uchumi wa sisi wa Tanzania au hali zetu zilivyo, mtu atahitaji apate nini? Apate pungufu. Kweli sijakataa, inawezekana ukamtoa ikawa pungufu, lakini hakikisha kwamba unapoandika kwamba nauza bidhaa fulani au nauza kitu changu fulani, unaandika pale mwanzo ina bei inaanza 200,000, mwisho 180,000. Basi huo umeandika moja kwa moja pale pungufu. Au kama unaona usipo hiyo itakuwa italeta mikanganyiko mingine, andika tu nauza 180,000. Kwa hiyo bidhaa yako unatakiwa uiweke moja kwa moja. Hii kama ni ya thamani 80,000, weka hiyo 80. Kama ni shilingi 2,000, weka hiyo 2,000. Usisubiri tena kwamba uanze kwanza kumlalia mtu alafu ndo mje mporomoshane. Hapana, wewe weka bei ya moja kwa moja. Kwa hiyo aje huko wale wanajua kwamba hapa tayari najua bei ni kiasi kadhaa. Hii ni Rabaone, mimi ni kijana Nasro wa Rabaone TV. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi. Kama utakuwa na cha kucomment basi usiache kucomment. Kama utakuwa na cha kuniambia basi usikose kuniambia. Pia namba zetu za WhatsApp zinapatikana hapo kama utakuwa na chochote au kama utakuwa na vitu tunataka tukusaidie, tutakusaidia kwa namba zetu zinapita hapo. Usikose kulike. Pia nitakusihi endelea kusambaza video zetu kwa sehemu mbalimbali uliopo, magroup, mawapi na wapi huko. Walike ndugu jamaa na marafiki, tuwepo hapa Rabaone TV, tunajifunza mambo mengi ya ujasiriamali, utengenezaji wa vitu moja kwa moja kutoka hapa Rabaone TV. Ni kijana Nasro wa Rabaone TV.